Bwana, kile ambacho kwa kinazungumzwa kuhusu msanii Harmonize kumchukulia mpenzi DJ7 ambaye alikuwa ni DJ wake Harmonize, na mwisho wa siku kuna story nyingi sana za sitofahamu zikawa zinaendelea kwenye mitandao ya kuwa hivi sasa hawako pamoja kama washikaji, lakini pia sio DJ wa kwake Harmonize. 7 ameamua kufanya mambo yake ambaye alikuwa ni DJ wa kwake Harmonize. Sasa hapa kuna video ambayo inamuonyesha msanii Harmonize akiwa yuko na mwanamke au mdada yule yule ambaye stories zilikuwa zinasambaa kwamba amemnyang'anya DJ wake na wako pamoja. Sasa hizi kuna stories kwa zinaonekana kama wako mbugani hivi. Sasa kila kitu kile ambacho kinaendelea hivi sasa kinaonyesha ni dhahiri kabisa msanii Harmonize basi ana mahusiano na mwanadada huyu. Hii video inaonyesha wakiwa hapo kwenye boti na wanaenjoy kweli kweli, na kuna baadhi ya sehemu sio nzuri kuzionyesha, hivyo nitakuonyesha kwa ufupi sehemu ambayo unaweza ukaiona. So msanii Harmonize ukiachana hiyo video pia ameambatanisha na ujumbe hapa ambao unasema hivi nikiwa na Mtanzania ambaye anazungumziwa sana kwa mwaka 2024, afa akamuita Posh Queen, anaitwa hivyo huyo mwanadada. Afa akasema sahau kuhusu hivyo, kitu kikubwa kinaendelea huko kwenye mitandao ikiwa yuko yeye pamoja na Marioo. So amewataka watu wakaendelee tena kuendelea kusupport kazi ambayo ameiachia yeye na Marioo, lakini kubwa zaidi ni video ambayo ameiweka kwenye mtandao na watu hivi sasa wamemiminika wengi sana kwenda kucomment, na kile ambacho kinazungumzwa kwamba akamchukulia mwanamke huyu DJ7 basi ni kitu ambacho cha kweli, na ndio hivyo tunaona video inaanza. So huenda mwaka 2024 ukawa ni mwaka mkubwa sana kwa Harmonize, lakini pia tukaona couple mpya wawili hawa. Tunafahamu msanii Harmonize akiwa kwenye mahusiano jinsi ambavyo huwa anajiachia kweli kweli. Huenda hii ikawa ni couple nyingine, tunakumbuka Kajala na wanawake wengine ambao alikuwa nao kwenye mahusiano, Sara na nani. So ni msanii ambaye anapenda sana kujiachia kwenye mahusiano, na akipata mwanamke basi huwa anapenda kuenjoy naye kweli kweli. Ndio hivyo tena, couple mpya hii in town, Posh Queen pamoja na msanii Harmonize. Watu wengi sana wamekuja kwa comment zao hapa, nitakusomea baadhi tu ya comment. Huyo anasema mambo yashaanza huku tayari, msanii Harmonize kaishafungua njia. Huyo anasema Kajala akiona hivi roho itamdunda, anazima data, analia, nyie Konde mtu wa watu wenye nyash, wenye makalio hayo. Huyo anasema bwana, yule unamkubali sana mkali, lakini sio poa, umemnyang'anya DJ7. Sijapenda Konde, DJ7 wapi tena? Huyo anasema DJ7 typing, anaandika, anamaanisha hivyo. Huyo anasema clip zetu hazionekani tena jamani. Huyo anasema kiukweli naumia sana kuona umemchukulia DJ wako msanii Konde, mimi sikukubali. So unaona watu wengi ni kama wanapelekea kule kule baada ya video hii kutoka. Wewe una maoni gani? Msasa kisasa zaidi.